Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imewekeza nguvu katika sekta ya kilimo, ambapo pia imeanzisha programu maalum kwa vijana, Building a Better Tomorrow, yani BBT. Na leo tuko hapa Mpunguzi shambani ambapo kampuni ya iAgro imekuja kutoa elimu kwa vijana ili waweze kuinuka kiuchumi. Hapa mkurugenzi Peter Henley anaeleza zaidi dhumuni ya mafunzo haya kwa wakulima.
Majina anaitwa Peter Heli Mlai, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa iAgro Group Limited. Leo tumefanya uzinduzi au siku ya wakulima. Tumealika wakulima kutoka maeneo mbalimbali Dodoma, hasa kijiji cha Mpunguzi, Matumburu, lakini pia wapo wakulima wachache wametoka Dumila, Kigoma na Tabora. Lengo la kuwaita kwanza tuwape elimu ya kilimo cha nyanya na zabibu pia tumeongelea, lakini pia tumefanyia shambani, lengo wakulima waone kwa vitendo. Tukaongea huko akasema hapana, labda ni biashara, lakini tumeita shambani waangalie nyanya zilivyostawi, zilivyopendeza, ili wajifunze kwa nini? Kwa kuona. Kwa hiyo wamekuja wakulima wengi, wamepata elimu ya kilimo bora cha nyanya, wameangalia nyanya ilivyostawi na wameridhika, na hapa ndio tunahitimisha. Tuna mbegu zetu mpya, tuna mbegu kuu mbili za nyanya ambazo ni mbegu chotara. Tuna mbegu inaitwa Ruru F1 na mbegu inaitwa Kimbilio F1. Ni mbegu ambazo ni mpya na ni mbegu nzuri, zina uzao mkubwa. Elimu ambayo tumetoa siku ya leo tunaamini italeta tija na kubadilisha wakulima wengi sana ambao wamefika, lakini hata wale ambao watasikiliza tulichofundisha hapa. Wakulima wengi wa nchi hii wana changamoto, wanapenda kulima ila wanalima kwa mazoea, hawazingatii kanuni bora za kilimo. Kilimo tunasema ni sayansi, na kama ni sayansi, kilimo kinabadilika. Kwa upande wa mbegu, teknolojia za mbegu kila siku zinabadilika, kila siku mbegu zinakuja mbegu mpya. Lakini upande wa viuatilifu, kwa maana ya madawa ya kilimo, kila siku kuna viuatilifu vipya. Kwa hiyo tumewapa hiyo elimu, wamejifunza, lakini jinsi ya kupulizia vile viuatilifu shambani, jinsi ya kujikinga kiafya. Watu wanatumia viuatilifu bila kujikinga, sababu viuatilifu ni sumu. Wamepata elimu jinsi ya kujilinda wenyewe binafsi, afya zao, jinsi ya kuvaa vifaa vya kujikinga, jinsi ya kupulizia, jinsi ya kuhudumia shamba. Kwa hiyo tunaamini kuanzia leo wale waliopata elimu watabadilisha maisha yao, wataenda kulima kilimo biashara, sio kilimo cha nini, cha mazoea. Kwa hiyo tunaomba na makampuni mengine, taasisi, serikali na idara za kilimo maeneo mbalimbali waendelee kutoa elimu kama hii ili wakulima wengi waweze kulima kibiashara. Kampuni ya iAgro makao makuu ni Dodoma, lakini tunafanya kazi nchi nzima, na elimu tuliyotoa hapa tutaendelea kuitoa mikoa mingine na tutaendelea kutoa elimu mikoa yote na wilaya zote Tanzania. Kwa hiyo lengo letu ni kuwafikia wakulima wote Tanzania. Naishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Bashe kwa kuanzisha hii program ya Building the Better Tomorrow for the Youth BBT. Ni programu ambayo ya kumwezesha kijana aweze kupenda kilimo na kujiajiri kupitia kilimo. Ni program nzuri. Sisi kampuni yetu ya iAgro, kwa bahati nzuri wakati wakiwa bado kambini, kabla hawajaenda kupewa mashamba, waliweka kwenye kambi waweze kupata elimu ya kilimo bora. Mimi ni kati ya watu waliopata nafasi kwenda kwenye kituo cha Matilonge Morogoro, na niliwapa elimu ya kuhusu kilimo bora cha mazao mbalimbali, lakini na kilimo cha elimu ya kuhusu matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa hiyo iAgro tunafanya kazi karibu na program ya BBT.
Naitwa Noeli William Chigwada, ni afisa kilimo wa kata ya Mpunguzi. Ninatoa elimu ya kilimo kwa wakulima na siku hii ya leo tumekuwa na marafiki zetu kampuni ya iAgro ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya mboga mboga, lakini pia na zao la zabibu. Katika elimu hii kama ambavyo tuko mashambani, wamezungumzia kilimo cha mboga mboga kwa ujumla wake, kinalimwaje, changamoto zake hususan kwenye wadudu na magonjwa. Ninaamini kwamba elimu ambayo imetolewa, kwanza faida moja kwa wakulima ni kwamba kama walikuwa wanatumia viuatilifu kwa kuchanganya kwa namna ambayo sio sahihi, watachanganya kwa namna ambayo ni sahihi. Lakini pia tunawaondoa wakulima kutoka kwenye kile kilimo cha mazoea, na kikubwa kwa sababu pia zinatangazwa mbegu ambazo ni za kisasa, ninaamini wakulima wataingia kwenye kulima kilimo cha kisasa chenye tija, yani eneo dogo unatumia mbegu bora, lakini unapata mavuno Mengi zaidi. Ninaamini kwamba kwa maarifa haya, elimu hii itaendelea kusambaa kwa wakulima ambao wamehudhuria mafunzo haya pia na wale ambao hawajahudhuria, kwa sababu wakulima pia wanajifunza kwa kuigana. Anapoona mtu mwingine amefanya vizuri, anachukua ile elimu. Ninashukuru sana.
Labda wito wa wakulima wa kata yako wamejitokeza kwa kiasi gani? Labda
Hii elimu ilitakiwa tungeitoa siku ya jana, lakini kulingiliana na changamoto fulani ya msiba tukahamishia siku ya leo. Lakini kwa jinsi ambavyo tumewaalika, tulitarajia kuwa na wakulima kuanzia labda 120 na kuendelea, lakini katika mahudhurio tumeona tuna wakulima karibia 80 na point, karibia 90 kwa jinsi ambavyo tulikuwa kwenye mafunzo. Kwa hiyo ni asilimia 70 kwenda 80, naona sio mbaya kwangu kwa namna ambavyo wamejitokeza kwenye mafunzo yao, hususan ikiwa pia ni weekend.
wito wako labda sasa kwa wakulima wengine ambao hawajajitokeza?
Wito wangu kwa wakulima ni kwamba teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo ni lazima tupate mafunzo kila yanapoitwa leo, kwa sababu bila kubadilisha mbinu, ukiendelea kupigana vita kwa mbinu zile zile za zamani, wakati mambo yanabadilika unaweza ukaingia kwenye hasara. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima, kila wanaposikia habari ya mafunzo wajitokeze kwa wingi.
Kwa majina naitwa Adolf Anania Gwahula, ni mkulima ambaye ndo kazi yangu mimi ya kilimo. Napotokea ni Kigoma. Profession yangu nimesomea mimi ni daktari ngazi ya diploma. Tumekuja Dodoma huku kufanya shamba darasa katika wakulima wetu ambao tunaungana nao katika kilimo biashara. Changamoto ambazo tunazo ni masoko. Masoko kitaifa imekuwa ni changamoto sana katika nchi yetu hii. Tumekuwa hatuna vipimo sahihi, tumekuwa hatuna eneo maalum la kwenda kuuzia kilimo chetu cha nyanya. Kwa kifupi ni kwamba wakulima wote wa mboga mboga tumesahaulika na serikali. Serikali imedili na mazao ya nafaka sana, lakini hii kilimo cha mboga mboga na matunda serikali imekisahau. Hasa kupitia hili shamba darasa la leo kwa udhamini wa hii kampuni ya Ayeglo, tunaomba sasa wale wanaohusika na mambo haya kama maafisa biashara, waziri wa kilimo, hata waziri mkuu, kwa sababu yeye ndio yuko kwenye sekta zote, naomba atembelee wakulima wa matunda na mboga mboga ili tupate na si tija ya kilimo chetu hiki. Uzuri wa hiki kilimo ni siku 75 mtu anaingia sokoni. Sasa unaenda sokoni, bei haieleweki. Lakini kama serikali ingeunda mifumo mizuri kwamba kwa nchi yetu hii basi soko la nyanya liwe sehemu fulani ambapo patakuwa pana fursa kwa wale mabalozi ambao wako nchi za nje ambao ni Watanzania, watutafutie masoko huko, kwamba kwa sababu balozi kama yuko labda tuseme Sweden au Nigeria au wapi ambapo kule kuna uhaba wa zao, anatoa sera huku kwamba jamani wakulima, mipaka iko wazi, leteni huku ili sisi tuinuke. Tumesoma wengine hapa ambapo kwamba sometimes watu wanaona kwamba kilimo ni sehemu ya watu ambao hawajaenda shule, lakini kwa sasa hivi kilimo kina mapinduzi, ndio maana kimebadilishwa kutoka kilimo mazoea kuja kilimo biashara, agro business. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, nyie kama waandishi mpaze sauti, mtushike mkono sisi wakulima, tembeleeni wakulima, msikae huko, sisi tunafanya kazi huku. Kwa hiyo kwa machache hayo, ningeomba nchi kama nchi na uongozi wake basi wajaribu kupitia namna moja ama nyingine, tuwe na vipimo, tuwe tuna masoko na tuwe tunajua kabisa kwamba mkulima mdogo mdogo anaweza akakopesheka. Kikubwa ni mitaji. Unapokuwa na mtaji, nchi au uongozi wa serikali umekupa nafasi, tunafanya kazi vizuri sana. Kwa Tanzania ni nchi ya kwanza duniani yenye rutuba nzuri. Kwa tunaweza tukalima kwa nini? Kwa quality. Lakini sasa hivi tunalima kwa quantity. Kwa sababu gani? Tulime vitu vingi, hata kama bei ikiwa ndogo, basi ule wingi wa vitu utupushi. Haya, serikali kitu kingine iwekeze kwenye nini? Kwenye kupanua njia za wakulima. Yaani mkulima, mimi nadhani kwamba mkulima angepewa nafasi yeye ndio apange bei, sio madalali ndio apange bei. Yaani mimi nalima, ananiuzia mimi dalali. Umeona? Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba anayenufaika zaidi nani? Ni dalali.
Kwa majina naitwa Shabani Kazimiri Musa, ni mkazi wa Mpunguzi, lakini ni mzaliwa Dodoma mjini. Shughuli yangu kubwa mimi kwanza ni mwalimu.
Lakini pili, najishughulisha na masuala ya kilimo. Lakini kilimo ambacho nakilima kwa sasa hivi ni kilimo cha kisasa au tunasema kilimo chenye tija. Tunapozungumzia tija, tunazungumzia mazao, lakini pia na tunaangalia sana kwenye upande wa soko. Naam.
Labda semina hii kwenu imewafaidisha vipi na itaenda kunyanyua vipi tija yenu kwa ujumla?
Semina hii imetusaidia zaidi kwenye matumizi sahihi ya madawa, lakini pia na matumizi sahihi ya mbegu, kwamba mbegu fulani ulime kipindi gani na dawa fulani upige wakati gani. Lakini pia tunapokuwa tunalima, kama nilivyosema, kilimo chenye tija ni kuangalia kwamba unapokuwa unalima unaenda kumuuzia nani, au target yako, soko lako ni lipi, na soko katika wakati huo linakuwa katika hali gani. Labda kwa kifupi niseme, kabla ya kulima hivi tulikuwa tunalima ile kawaida tu kwa kutegemea mvua na tunalima mbegu za kawaida. Mazao ambayo tulikuwa tunayapata ni machache kabla ya kuingia kwenye kilimo hichi cha kisasa ambacho tunasema ni kilimo tija, na kimetusaidia kwa namna moja au namna nyingine.
Wito wako labda kwa vijana sasa ambao wengine hawajishughulishi, wapo tu wanashinda tu vijiweni na nini, wito wako labda kwa ujumla?
Nawakaribisha kuajiriwa au kupata fedha, sio lazima uajiriwe serikalini au upate kazi. Kwa mfano mimi nakupa mfano, mimi ni mwalimu, lakini shambani naingiza hela nyingi kuliko mshahara ambao naupata. Kwa mfano kama mtumishi unalipwa 400,000, ukizidisha kwa miezi 12 ni kama milioni 10 na point. Lakini shambani hiyo unaweza ukaipata kwa msimu mmoja ndani ya miezi 4 tu kama utalima kama hivi. Kwa hiyo kilimo kinalipa, na pia wasio waoga. Sio lazima uanze na eneo kubwa kama hivi. Unaweza ukaanza na eneo dogo tu, ukawa na mistari kama hii 10, unapata chochote. Mfano huu mstari mmoja unakupa box moja. Box moja unauza shilingi 55,000. Maana ukiwa na mistari 10 unapata box ngapi? 10. Utakuwa na 550,000. Huo ni mchumo mmoja. Na kama zao hili ukilihudumia vizuri, una michumo zaidi ya 10, 8 mpaka 7. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mistari 10, baadaye ukaja ukaongeza ikawa 15, 20 mpaka ukafika katika malengo yako. Tusiwe tuna uoga. Yes.